Watu wa 10 bila break, kujeni hapa.
Sema tutam. Sema tutam. Mpaka wamama.
Omi kuma bila 10 bila break.
This is unfathomable, and let me tell you, anyway, I want you to listen to this.
Wanakuja kubadilisha katiba, wajiongezee vyeo, wajiongezee mamlaka. Si hawa watu wanataka kututapeli? Si wanatubeba ufala? Ni kweli ama si kweli?
Hii mtu anatubeba ufala. It's a lie.
We, what is Ruto planning? What is Ruto planning in 2027?
Nafikiri mshasikia kuna referendum inataka kushikanishwa na hii general election inakuja.
Musalia Mudavadi, Musalia Mudavadi, ma DVD. Majority Kenyans are saying you are a ghost worker.
Shout tutam kabisa, but ensure that should you get sick, you have the ability to have yourself treated in a private facility, because as we speak, reports indicate that Kenyatta National Hospital, the largest referral hospital in East and Central Africa, is at the brink of collapse.
Kasongo yeye mobali na nga Kasongo mbona wewe songa libala oh yeye Kasongo mbona wewe.
Last week, Musalia Mudavadi addressed Kenyans as a nation. Why? Because he wants to introduce this constitutional amendment debate enye nimekuja kupeleka nayo. Now, Mudavadi claimed that apparently the 2027 elections will be nullified before it even begins. Why will that happen? Because ati there's need for a constitutional review and amendment. Utaniuliza, Dero, ni parts gani hizi important sana lazima ziamendiwe during elections? One, they want to increase term limits for elected leaders. And lastly, wanataka kuintroduce new leadership positions, e.g. leader of opposition. In order for them to succeed, itabidi wamefanya kitu inaitwa referendum. Acha tuingie daro. A referendum is basically a general vote by the electorate on a political question that has been posed to us for a direct decision. And it's usually applied when someone or a group of people want to change something in the constitution. Let me take you through the process of attaining it. Saisi amecall for a referendum, itakuwa documented and presented to Kenyans. And here's the catch. The referendum can only be passed by simple majority. Conducted by IEBC, tutaletewa referendum which 1 million Kenyans will be required to participate. Hizi votes mtakuwa mmevote, if they meet the threshold of approval, then the draft bill will be passed to law. Ikifail pia, imefail polite like its predecessors, e.g. BBI na Punguza Mizigo. Fellow Kenyan, in layman's terms, hawa watu wanataka kuturob. They want to rob us our political freedom that the late Enigma fought for. We don't need a referendum at a time where we are supposed to be fixing our country. Na unajua mbona tunarudishwa nyuma? Because finally, Kenyans have started asking the correct questions. Let me enlighten you. Unacheki hii referendum? That's not even the agenda. Hawa nawapima. They know that it won't work. This is just but a distraction so that you can sway your focus on the crucial things that are affecting us, e.g. the declining health sector. Si ni last video tu nikiongelea Kenyatta. Civil servants are suffering. Education sector ndo hiyo. Wa kubomolewa hata sijaongelea. Sahi kila mtu amejam. 55% of Kenyans couldn't even afford to celebrate Christmas. Alafu unataka kuniambia ati majamaa fulani wanataka kujiongezea term limits ndio tuendelee kusuffer mkikula poa? Haiwezi. We jua, I really, really hope that my fellow countrymen will wake up, see what's in front of them, and say no to this referendum. We have bigger fish to fry, and trust me, you won't distract us from it. Repost hii vida ndio ifikie as many Kenyans as possible.
Kitawaramba. Wameanza kushuku, wameanza kusema elections itakuwa nullified. Eh? Ati lazima IEBC review boundaries. Kama haita review boundaries, then mahakama ita, eh? Haitakubali election ifanyike. Mudavadi, watu wangekuwa na hii akili yako, hii Kenya hata tusijui tungekuwa wapi. Eh? Kwa hivyo amesema Elections itakuwa nullified. Tena anasema ako sure itakuwa nullified. Yaani washa sense. Alafu anasoma kitu ameandikiwa. Eh? Anasoma ile kitu ameandikiwa kutoka huko. Sasa hii ilikuwa aseme tu leo. Eh? Tunawashinda asubuhi sana. Na msha sense danger. Opposition imejipanga. Mupende msipende. Musalia Mudavadi mwenye amekutuma mwambie hakuna kunullify election, tunaenda tu nayo hivyo na tunaenda tu hivyo hivyo mpaka mwisho. Wakati wenu wa kwenda nyumbani umefika.
Na mimi nasikia Ruto akisema ati yako na mpango ati ya kufanya Kenya to be a first world country. Ni muongo si muongo? Now William Ruto aka Githinji.
Kasongo yeye bali nanga Kasongo.
Kazi ya referendum ni nini? Kuamend constitution, kuchange constitution. Eh? Mimi nataka kuambia wale watu ambao wanaimba two term sasa hivi. Watu wengi wenye wanaimba two term, wanaimba two term kwa sababu ya hatred ya Gachagua na Wakikuyu. Mimi nataka niwaambie watu wa two term. Nataka niwaambie huyo Gachagua mwenye mnamchukia, hii nchi ikienda vibaya, anaweza nunua hata nyumba huko Singapore yenye mnaongelea sasa, naishi na familia yake raha mstarehe. We have an opportunity to divert a disaster in 2027. Mi naonya watu kuingia kwa hii uchaguzi na emotions. Si, tutakuwa hapa. Mi siwezi nunua nyumba Singapore, na wewe pia huwezi nunua nyumba Singapore ama nchi nyingine. Tutakuwa hapa. I'm telling you, mtatamani kuchange the situation, but it will be too late. Let us rally behind one term, tubadilishe disaster yenye inakuja hapa mbele. I'm telling you. I'm telling you. Sasa it might seem as a joke, lakini mtatamani tubadilishe vitu, but itashindikana.
Referendum. Let me explain it in a simple way. The health sector is in the pits. The education sector the same. Economy, mtu amefura kama drum, David Ndii. Anaamka kusema, "We will rectify the economy." I don't know what the fuck he said, but we will leave Kenya corrupt. So, kuna pesa za corruption na kuna pesa za kujenga economy. Huyu hata huyu advisor mimi sijui aliokotwa wapi. David Ndii just wakes up, thinks of something very stupid and spits it out. Mimi hata nikianza kuongelea civil servants, I stop because of how hard they suffer.
Nimeona kitu nimecheka, na si vizuri kucheka peke yako. Acha niwaonyeshe tucheke pamoja.
Thank you very much. Thank you. Thank you. Hey, fire si fire. Fire si fire. Noma si noma. Wangapi wanasema ni noma, ni noma, ni noma, ni noma, ni noma, ni noma, ni noma?
Kasongo yeye mobali na ngai. Kasongo mbona wewe songa libala oh yeye. Kasongo mbona wewe, mbona wewe mobali na ngai.